Mzee wangu, hilo sio sahihi.
Sio sahihi
Bima inalipia dialysis.
kweli?
Ni kweli kabisa, hilo sina wasiwasi nalo mzee wangu. Mimi nafanya kazi hospitali.
Nashukuru sana umenipa uwazi, kwa sababu wengi wana bima wanakataliwa.
No, wana bima, wagonjwa wangu wengi wanaosafishwa bima Muhimbili, amini wanaosafishwa figo Muhimbili wanatumia bima. Tunakunywa robo. Na narudia tena, ukimwona mgonjwa wa pressure, pressure zake ziko sawa sawa, 110 kwa 80, 120 kwa 90, sio kwa sababu kapona, ni kwa sababu anatumia dawa. Sasa ukiacha dawa pale utapata kiharusi, alafu utaanza kusema jirani labda kanirushia. Hamna aliyekurushia. Ni kwa sababu umeacha dawa na pressure zimekwenda juu. Na maisha yetu sisi, wewe unajua yana msukosuko. Utagombana na mtu wa bodaboda, utagombana kwenye daladala, utakasirika hiki mtoto, wazazi hawa wanaudhiwa na watoto. Umegombana na partner wako kama ni mke au girlfriend. Zote zile tunaziita kwa kitaalam triggering factors zitavyo. Na kwa Arusha, mimi Arusha kitu ambacho siku zote kina nitia wasiwasi na kinanisikitisha, nilikuja Almeru, kulikuwa na kempu pale nani, no, nilikuja Seliani wakati fulani, Mount Meru Hospital. Asubuhi hapa nilikuwa naona wagonjwa wa moyo, yani pressure za Arusha ni 180 kwa 110. Na kitu kimoja nafikiri nitashauriana sana na daktari mkuu wa mkoa hapa ni kufanya, hisia yangu kubwa, mnatumia chumvi nyingi sana kwenye nyama. Sasa chumvi ni sodium chloride. Chumvi inatoa maji yalokuwa ndani inaingiza kwenye mzunguko. Ukiongeza volume ya maji kwenye mzunguko, pressure zinakwenda juu. Sasa pressure za Arusha zinatia wasiwasi, na kama hatukuchukua hatua za makusudi, matatizo ya magonjwa ya moyo, matatizo ya kiharusi, matatizo ya figo yatakuwa makubwa sana kwenye mkoa huu, yatakuwa makubwa sana. Na tatizo lingine, mimi naona wagonjwa wengi sana wa moyo kutokea Arusha, Moshi. Ukiwa na tatizo la moyo, moyo haufanyi kazi au nguvu. Nilikuwa na mama mmoja asubuhi hapa, moyo nguvu yake ni 25%. Ananiambia hawezi kutoka hapa mpaka pale kwenye geti bila kupumzika hapo katikati. Sasa tatizo la huku, mimi na uhakika wewe unajua kabisa ili kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Itaharibu ubongo, itaharibu moyo, ni afya yako kwa jumla. Na kwa wale ambao lazima unywe, tumeshatoa ushauri huko nyuma kwamba kina mama chupa moja kwa siku, kina baba chupa mbili, na kati ya chupa moja na ingine lipite saa. Sasa najua huko kwenye mitandao huwa mnafanya dhiaka kidogo. Bahati mbaya siku ukianza kuugua, watu wa social hawatakuwepo. Utakuwa kwa bado nasisitiza sana kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa tuwe waangalifu. Kitu chochote ni kwa wastani.
Dokta, hapo hapo labda nataka hili la kijamii zaidi, nataka reaction. Mara nyingi ukitoa ushauri kama hivi, kama ulivyozungumzia kwenye mitandao, feedback inayorudi kutoka huko kwako ni kwamba ushakuwa kama adui wa maisha ya watu. Unapozungumza ukweli, hili unalizungumziaje?
Sina uhakika sana na unalosema kwa sababu mimi hata hapa nimekuja, napita kutoka banda moja kwenda banda lingine, nasikia mtu ananiita kwa jina na anashukuru kwamba bwana, uzito wangu umepungua bwana, kutoka nimeanza kusikiliza, najisikia hivi, najisikia vile. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini kulifikiria kama adui, kwa sababu ukinisikiliza vizuri, mimi sijawahi kumkataza mtu kula chakula, sijakukataza kunywa pombe, hapana. Na Nalosema mimi sitangazi dawa, sitangazi nani. Mimi nacho actually ukifuata nani yangu mimi hautumii hata senti 5. Actually unabana matumizi. Ninapozungumzia ile intermittent fasting, mimi sikuanzisha intermittent fasting. Intermittent fasting dini zetu. Dini zetu hamna dini mimi ninayoijua kubwa, hata wewe na uhakika hilo, ambayo haizungumzii kufunga. Whether ni Waislamu, ni Wakristo, whether ni Wayahudi, Wahindu. Sayansi imekuja baadaye, na yote hii ni katika kutunza afya zetu. Kwa hiyo halinikatishi tamaa, na mimi kazi yangu kubwa ni kufanya watu wawe na afya bora, kuokoa maisha kwa wale ambao wanahitaji tiba. Kwa siwezi kufanya kitu ambacho ni kinyume cha hiyo. Tunakula viapo.
Kuna ishu ya mgonjwa wa moyo, unaambiwa moyo umeachia upande mmoja.
Nitakuwa niko sahihi sana. Ukimzungumzia mama anapokuwa mjamzito, ajue kitu kimoja tu, anachokula yeye ndo anachokula mtoto kule ndani. Kwa hiyo akila vyakula ambavyo havina afya sawa sawa, ajue na mtoto atatoka na afya isiyokuwa sawa sawa. Watoto wanazaliwa na kilo 4, 5, inabidi tupasue. Ni kwa sababu kile alichokula mama ndo kimeenda kwa mtoto. Kwa ni muhimu sana kina mama wanapokuwa wajawazito kuchagua nini wanakula. La pili, kina mama wenye watoto sasa. Bahati mbaya ukichukulia hawa kina mama hasa hawa wanaofanya kazi, wanakuwa muda mrefu hawapo nyumbani na kila kitu kwa jukumu lote ameachiwa dada au ye mwenyewe sasa. Kwa hiyo unapokwenda shopping, ukijaza vyakula vilivyosindikwa, processed foods, ukijaza vyakula vyenye sukari, sitaki kutaja majina ya vinywaji, lakini ukivijaza hivyo ndo mtoto atakula hivyo, ndo atapata yale magonjwa mengine yalikuwa ya watu wazima, au unamtayarisha sasa atakapokuja kufika umri mkubwa, miaka 50, miaka 55, miaka 60, aanze kupata maradhi. Kwa ni muhimu sana kuepuka vyakula vyenye vya kusindika. Na mimi siku zote huwa nasema, wewe ukiona chakula kina lebo, uanze kupata wasiwasi. Soma kule nyuma walichokiandika. Nini walichoandika kule nyuma. Ukiona mimi naweza kwenye shelf ya maduka yetu kuna maziwa yako pale toka mwezi wa tatu, lakini yako pale hayajaharibika. Sasa waulize tu hao wazee, maziwa ya kweli nikiyasimamisha pale yatachukua muda gani? Ukiamka siku ya pili yameshaharibika, kwa sababu hayajawekwa kitu kingine chochote, hayajawekwa kemikali. Na ndio maana ukitaka kunywa maziwa, kunywa walokuwa nani. Sasa kuna vitu vingi huko madukani, unasikia maziwa haya half and half, nusu and nusu. Maana yake ni nini? Ni kwamba lazima mtu ameya process kuondoa vitu vingine ili kuweka vitu vingine ili awe. Mimi bado nasisitiza sana swala la chakula. Chakula kinaweza kumjenga mtu au chakula kikawa maradhi. Ukikila vibaya kitakupeleka kubaya. Kuna neno mara nyingi huwa napenda kulitumia linaitwa mindful eating. Mindful eating kwa kirahisi ni kwamba namna gani mimi chochote ninachotaka kula, kwanza nafikiria hiki ni kitu gani. Sasa kuna sababu tunatoa sisi za kula. Nitakupa mfano mmoja. Kuna watu hapo wamekunywa chai asubuhi, sio? Akipita hapa akimwona mtu anauza karanga, anakula, ananunua karanga anakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaona karanga. Mwenzie anakula kitu, na mimi nipe. Anakula kwa sababu mwenzie amekula kitu. Itafika saa 7 hapa, wengi wenu mtaenda kula. Kwa nini mnaenda kula? Kwa sababu imefika saa 7. Sio kwa sababu ana njaa. Sasa ujue tu kadri unavyokula mara nyingi kwa siku, mwili unatoa kongosho, mwili una kongosho, pancreas, unatoa insulin.
Ili ukaondoe ile sukari kwenye mzunguko, kwa sababu sukari kwenye mzunguko ikiwa nyingi sio jambo jema. Sasa ukifanya hicho kitu, sizungumzii umefanya mara moja, umefanya mwaka huu, miaka miwili, miaka mitatu, ndo vinapelekea. Ndo maana mnaona kuna banda pale wagonjwa wa kisukari wanazidi kuongezeka, kwa sababu hiyo kula mara kwa mara, kuna siku inakupelekea utapata kisukari, kwa sababu hiyo insulin, hiyo homoni insulin itafika wakati haitaweza kufanya kazi sawa sawa. Kwa ndo maana mimi nachoshauri kule, wewe tizama kwenye miaka 70 watu walikuwa waugue ugui kama tunavyougua sasa hivi. Sasa hivi kwa nini tuna mahospitali bora zaidi lakini tunaugua zaidi? Kwa nini teknoloji iko juu zaidi lakini tunaugua zaidi? Kwa sababu zamani mama huyu ilikuwa watoto wake wanakunywa chai asubuhi, wanakula chakula mchana, wanakula chakula jioni. Ukisikika unalia njaa saa 10, mama huyu alikuwa na either atamfokea mtoto au atampiga hata kibao, atamwambia kwa nini hukula chakula vizuri mchana. Sasa leo mzee huyu watoto wake wakisikia njaa saa 4 usiku wanaenda kwenye friji, kwa sababu friji imejaa vyakula, atakula. Kati ya chakula cha asubuhi na mchana, hapo katikati watoto siku hizi wana hela mfukoni, atanunua pipi, atanunua juisi, atanunua. Kwa tukiweza kurudi kwenye discipline yetu ya kula, na mimi nasema we anza taratibu. Kula asubuhi, hapa katikati usiguse kitu, kunywa maji, chai bila sukari, it's okay. Njoo ule mchana, njoo ule jioni, haina tatizo, itakinga afya yako. Ukifanya kinyume chake, unamwona mzee wa habari hapa, kitambi endo kitambi. Sasa siku moja atashangaa kwa nini na pressure, kwa nini na tatizo la moyo. Kwa sababu mzee hapa kakosa kitu kimoja tu, discipline ya chakula, hamna kitu kingine. Sasa akija kuchanganya na hizo pombe alizouliza bwana mzee hapa kwamba Arusha huku sisi pombe hatutaacha, sawa, lakini huu umati ukupe message moja tu, hawakuja kutazama mpira hao. Watu wagonjwa, watu hawakuja kutazama mpira kabisa. Kwa tunaweza kukinga hili kwa kufuata taratibu za kawaida kabisa za afya. Jamani, nafikiri tumemaliza. Okay, nawashukuru.